Naam, waligani mfaji yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu, kama bado hujasubscribe, usubscribe. Kama huja turn on notification, basi una turn on notification. Umeona ili usipitwe kwa chochote wala kwa lolote. Hii ni kwa wale ambao hawajafanya hivyo vile. So make sure mnafanya hivyo, then tunakutana hapa Fety Media. Nikukumbushe pia Fety Media tuna habari za michezo, burudani, mikasa, habari za hapa na pale, siasa, bila kusahau tu katika ile season ya masuala ya election. Masuala ya uchaguzi, chaguzi ndogo ndogo ndo zinafuata, after zitafuata ile chaguzi kubwa kabisa. Ni siku chache sana, wacha nikupeleka katika kile kitu ambacho tumekusogeza kwa siku ya leo, kitu unique ambacho utakipata hapa Fety Media. Haijalishi unaweza ukasikia kwingine, lakini hapa unapata kiundani zaidi. Unaenda kujua maana ya halisi ya habari yenyewe. Huwezi tu ukakutana na habari huko juu kwa ajili na wewe ukalizika nazo. Fety Media tunakupa habari kindakindaki kwa kina zaidi. Siku ya leo, masaa matatu nyuma, ndugu yetu Makonde ameshare katika Insta story yake na kuzungumza ya moyoni, hususan kuhusiana na issue kubwa ambayo inamwandama kwa sasa juu ya mahusiano yake. Sio mahusiano ya mtu ambaye ameachana naye, hapana. Watu wameenda in general mahusiano yake kutokana na amekuwa ni mtu naweza kusema ni yatima wa mapenzi. Kila ambako anaangukia basi hawafikishi miaka au mwaka wanakuwa wanaachana. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimwattack na baadhi yao kumshauri kwamba ndugu yetu, ukipata mtu tulia, maisha mengine yaendelee, lakini usirukeruke tu kama mbu aliyoona neti. Umeona eh? Amedondoka na ujumbe wake katika Insta story akizungumza ya kwamba kama mnavyojua, nikiwa kwenye kipindi kama hiki, peni yangu inavyokuwaga ya moto, ya moto sana. Msichelewe kuacha. I'm sorry kidogo, naomba nirudie, macho yenyewe uzee haya. Kama mnavyojuaga, nikiwa katika kipindi kama hiki, peni yangu inakuwaga ya moto mno. Msichelewe kuniacha kwa maslahi mapana ya mziki wetu wa taifa kwa ujumla. Akaweka emoji za kucheka. Recorded, yani means kwamba recorded song tatu tayari isharekodiwa. One night, usiku mmoja. Pacha wangu akaandika pacha wangu, akamtag pale Sam underscore cha upole, I don't know ni nani huyu. Na posti soon, unanijua nikishalewa kama hii Nandy, akamtagi Nandy bomb kla. Yani kiufupi ni kwamba amerekodi ngoma tatu per night, usiku mmoja karekodi ngoma tatu. And miongoni mwa ngoma hiyo ni collab ambayo kamshirikisha bibie the African Princess, bibie mwenye kuzidi kushine kila kukicha, yeye tu. Kwa hiyo ndugu yetu Harmonize ametangaza au ametupa dokezo kwamba soon atakuja na collab ikimhusisha the African Princess, the PCM Seller Nandy. Na ikumbuke tu si mara ya kwanza wawili hawa kushirikiana katika ngoma moja, hapana. Almost 3 songs au 2 songs wamefanya. Hii inaweza kaenda kuwa ngoma ya pili kama sio ya tatu. Umeona eh? So niko na mwenzangu humu ndani, Junior JR Austin. Una lipi kwanza la kuzungumza baada ya ndugu yetu huyu kuimprove kwamba mimi nikiwa mtu wa kutendwa au nikiwa niko single huwa natoa ngoma za kwenda, ngoma kali kali. Kipi umeelewa hapa?
Nimejua kwamba anawasilisha sana nani uhalisia maisha yake, hususa kisha kuwa katika vipindi kama hivi. Kwa hiyo tunaonaga vipindi vingi anapitiaga waga ni mtu anatoa magoma makali afu ndo yenye feeling. Kwa hiyo ni fresh sana kama ameamua kutoa ngoma nyingi, kwa sababu hivyo na hapa anakuwa hajalizika na anaimba yale machungu yani. Yeah.
Ndio. Kuna watu wanakuambia ndugu yetu baada ya kuzungumza tu hiki moja kwa moja kwamba direct inaonyesha kwamba yeye anapokuwa chizi wa mapenzi. Yaani kwenye mapenzi anasahau upande mwingine kwamba muziki ndio ulimfanya watu wa understand. Umeona, that's why anakuwa anafanya ngoma like normal vitu za kawaida, common songs. Una lipi pia la kuzungumza kutokana na hizo comments za wadau wa music?
Lakini unaona hata mwenyewe yani kuna kama vile kwa single alitoa bonge la goma, mfano bonge la goma ile Single Again.
Kwa hiyo alitoa hit song. Kwa hiyo na imani hata hizi ambazo anaenda kuzifanya ni hit song, kwa sababu naona vipindi kama hivi anavyopitia anatoa magoma makali. Kwa hiyo kama ameamua atoe nyingi, ina maana hapa tutapata ngoma nyingi ambazo zitaenda international zaidi. Kwa hiyo ni mimi siwezi nikakomenti si Harmonize labda mapenzi yanamsumbua, kwa sababu tunaona hata akiwa katika mahusiano ni mtu ambaye anatoa magoma makali daily yani.
Lakini naye ameimprove kwamba mimi nikiwa katika upande fulani wa kutendwa au single boy na kuwa na release ngoma kali mno na watu wamesupport. Miongoni mwa watu ambao walisupport pia kwa comment ni kwamba Idi Sultan baada ya kuachia pale kuwatangaza kwamba niko single sasa hivi sitaki nihusishwe na mtu yoyote kwenye mapenzi, Idi Sultan akaenda comment pale kwamba ndugu yetu tunakuombea uzidi kuwa single, kwa sababu ukiwa single kuna ngoma fulani za feeling kali unakuwa unaziachia. Leo kaja kuimprove yeye mwenyewe.
Anaweza
Pengine huoni kabisa hii ni weakness ya kwake himself, au unadhani pia iko kwa wasanii wengine?
anaongea tu ili kuweka watu attention kwamba kitu ambacho kinachokuja ni balaa zaidi, lakini sina imani kwamba eti anasahau sana kazi katika kipindi hiki. Harmonize yani ukimfuatilia yani ni mtu ambaye kila siku anafanya magoma makali. Unaona kama ile ya ujana alianza na Yanga, yani ni ngoma ambayo inaishi kila siku yani. Si unaona alitoa magoma makali wakati yupo hivyo yani, ila sina imani na hivyo, anaweka tu watu attention kwamba kuna ngoma tatu ambazo zinakuja japokuwa zitakuwa za feeling, kwa sababu yeye hii wiki lake anazungumziwa sana kuhusiana na mahusiano yake, kwa ndio maana naye ameamua apitie upepo, ndio maana kila siku anajaribu kuwa mbunifu.
Unaona kamtagi bibie nani pale? Unadhani goma featuring nani litakuwa goma la aina gani kwanza kwa hiyo chemist?
Mimi nadhani itakuwa ni ngoma kali tu ambayo watu wengi wataifurahia. Tunaonaga ngoma za Nandy akiwa anashirikishwa ni ngoma ambazo zinakuwa kali sana. Hata akishirikishwa na Alikiba na Harmonize ni ngoma ambazo zinakuwa zinaenda. Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakitamani angalau wamuone Harmonize akifanya hata ngoma pia na Zuchu. Unadhani kwa nini kuna ugumu hapo kati yao licha ya kwamba wanaonekana sasa hivi wako poa kabisa na ile lebo, lakini kwenye upande wa kufanya collab ni ngumu sana?
Mtu anafanya collab na mtu ina maana anaangalia nyimbo, hii nyimbo fulani itamfaa. So eti kisa tu Zuchu basi anafanya vizuri, basi tunamweka, tunakuta ngoma anapata ngoma mbaya. Kwa hiyo anaona kabisa hizi ngoma zangu zinamfaa au zinamfaa. Ikifika mbali inafaa na Zuchu, na maana ataweka, atamshirikisha tu.
Unadhani kuna ugumu kiasi gani, lakini vile unadhani urahisi kiasi gani kufanya ngoma na Zuchu? Kama itakuwa ni gumu, kugumu kwa wapi? Kama itakuwa ni rahisi, urahisi uko wapi?
Mimi sioni ugumu. Mimi naona kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa, anaweza akafanya collab na mtu yoyote yule hapa Tanzania. Yeah.
Urahisi uko wapi
Ndio maana nakwambia
kwa bibi Zuchu? Achana na wote na ukubwa wake Tanzania, kwa lebo ya WCB, msanii wa kike first lady.
asijajua kama lebo yake itamzuia au vipi, ila mimi naona hamna ugumu wowote, kuna urahisi tu wa kufanya ngoma kwa sababu wote ni wasanii wakubwa, wasanii kwa wasanii kwa wasanii kufanya ngoma ni easy sana, labda waweke tu team hapo ndio itakuwa.
Lakini nimeona kuna wasanii wakubwa kimataifa, lakini kwenye kolabo moja ni ngumu kuwakuta. Unadhani shida inakuwa ni nini? Kujimumbafai kama mimi ndo mimi au ni nini?
Kitanzania msanii kama Harmonize ni msanii yani kwa bongo hapa anaweza kufanya ngoma na mtu yoyote au Zuchu na msanii yoyote yule anafanya naye. Ila sijajua sababu kimataifa inakuwaje. Maana si unajua kila mtu anakuwa na mipaka yake.
Wanavimbiana sana ndani kwa ndani, tatizo ni nini?
Humu kuna utimu, ndio maana nishakwambia labda walete utimu, lakini eti si
Ukubwa fulani naonaga wanajivimba kama mimi mkubwa,
sasa kama sasa sijui sasa hapo.
wanaogopa kufunikana.
Sasa hapo ndo haya maswali mengine nauliza, ila mimi nishakujibu kwamba 1 2 3.
Asante sana.
Asante sana.